Hujambo, welcome to Kiswahili with Abdulkarim. In this lesson, you will learn 50 daily Swahili sentences. These sentences are very useful for you to start speaking Swahili like a native speaker. Let's get started. 1. Unafikiri nini kuhusu hilo? Unafikiri nini kuhusu hilo? What do you think about that? 2. Nafikiri ni wazo zuri. Nafikiri ni wazo zuri. I think it is a good idea. 3. Sioni kama itafanya kazi. Sioni kama itafanya kazi. I don't see it working. 4. Inaonekana nzuri. Inaonekana nzuri. It looks good. 5. Hiyo inanivutia sana. Hiyo inanivutia sana. That really interests me. 6. Sijawahi kuona kitu kama hiki. Sijawahi kuona kitu kama hiki. I have never seen something like this. 7. Hii ni mara yangu ya kwanza. Hii ni mara yangu ya kwanza. This is my first time. 8. Nimezoea kufanya hivi. Nimezoea kufanya hivi. I am used to doing this. 9. Nimejaribu lakini haikufanikiwa. Nimejaribu lakini haikufanikiwa. I tried but it didn't work. 10. Nitajaribu tena baadaye. Nitajaribu tena baadaye. I will try again later. 11. Unaweza kunisaidia kidogo? Unaweza kunisaidia kidogo? Can you help me a bit? 12. Tafadhali fanya haraka. Tafadhali fanya haraka. Please do it quickly. 13. Subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo. Wait right there. 14. Usiondoke bado. Usiondoke bado. Don't leave yet. 15. Nakuja baada ya muda mfupi. Nakuja baada ya muda mfupi. I will come shortly. 16. Nimekuwa nikikufikiria. Nimekuwa nikikufikiria. I have been thinking about you. 17. Nimekukosa sana. Nimekukosa sana. I have missed you a lot. 18. Imekuwa muda mrefu tangu tuonane. Imekuwa muda mrefu tangu tuonane. It has been a long time since we saw each other. 19. Nimefurahi kukuona tena. Nimefurahi kukuona tena. I am happy to see you again. 20. Tuonane tena hivi karibuni. Tuonane tena hivi karibuni. Let's meet again soon. 21. Leo nimekuwa na siku nzuri. Leo nimekuwa na siku nzuri. I have had a good day today. 22. Leo haikuwa siku nzuri sana. Leo haikuwa siku nzuri sana. Today was not a very good day. 23. Kulikuwa na changamoto kadhaa. Kulikuwa na changamoto kadhaa. There were some challenges. 24. Lakini nimeweza kuvumilia. Lakini nimeweza kuvumilia. But I managed to cope. 25.
Kesho nitajaribu tena. Kesho nitajaribu tena. Tomorrow I will try again. 26. Nimechoka lakini nimeridhika. Nimechoka lakini nimeridhika. I am tired but satisfied. 27. Niko na nguvu kidogo bado. Niko na nguvu kidogo bado. I have a little energy. I still have a little energy. 28. Nahitaji muda wa kupumzika. Nahitaji muda wa kupumzika. I need time to rest. 29. Nitaenda kulala mapema leo. Nitaenda kulala mapema leo. I will go to sleep early today. 30. Kesho nitaamka mapema. Kesho nitaamka mapema. Tomorrow I will wake up early. 31. Hii ni rahisi kuelewa. Hii ni rahisi kuelewa. This is easy to understand. 32. Hii ni ngumu kidogo kuelewa. Hii ni ngumu kidogo kuelewa. This is a bit difficult to understand. 33. Nitajifunza zaidi kuhusu hili. Nitajifunza zaidi kuhusu hili. I will learn more about this. 34. Niko tayari kujifunza. Niko tayari kujifunza. I am ready to learn. 35. Nitaendelea kufanya mazoezi. Nitaendelea kufanya mazoezi. I will continue practicing. 36. Nimefanya makosa kadhaa. Nimefanya makosa kadhaa. I have made some mistakes. 37. Nitajirekebisha. Nitajirekebisha. I will correct myself. 38. Nitajitahidi zaidi. Nitajitahidi zaidi. I will try harder. 39. Sitakata tamaa. Sitakata tamaa. I will not give up. 40. Nitafanikiwa mwishowe. Nitafanikiwa mwishowe. I will succeed eventually. 41. Niko tayari kuanza. Niko tayari kuanza. I am ready to start. 42. Hebu tuanze sasa. Hebu tuanze sasa. Let's start now. 43. Tuchukue hatua ya kwanza. Tuchukue hatua ya kwanza. Let's take the first step. 44. Tutaenda hatua kwa hatua. Tutaenda hatua kwa hatua. We will go step by step. 45. Tutafika mwisho. Tutafika mwisho. We will reach the end. 46. Nimejifunza jambo jipya. Nimejifunza jambo jipya. I learned something new today. 46 again. Nimejifunza jambo jipya leo. Nimejifunza jambo jipya leo. I learned something new today. 47. Hilo lilikuwa somo muhimu. Hilo lilikuwa somo muhimu. That was an important lesson. 48. Nitakumbuka hilo. Nitakumbuka Hilo. I will remember that. 49. Nimepata uzoefu mzuri. Nimepata uzoefu mzuri. I gained good experience. 50. Asante kwa msaada wako. Asante kwa msaada wako. Thank you for your help. Thank you so much for watching this video and learning Swahili. Kindly write in the comment section which phrase you learned today. Can be one phrase or two phrases. Write them in the comment section. Also, if you want to start speaking Swahili like a native, you want to improve your Swahili, I got you covered. We have our Conversational Swahili book series. These books are available on Amazon and the link is available on my bio. And also I leave the link in the description section of this video. If you're in Kenya, Tanzania, Uganda, we can deliver these books to you because they are available in the three major cities, Nairobi, Dar es Salaam, Kampala, and also in Kisumu and Mombasa. Thank you so much. See you later.